Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Sasa taarifa kubwa ambayo nakusogezea kwa siku ya leo inahusiana na beki kisiki hapa, anamzungumzia Lamine Moro, ambapo ameweza kuomba kuitumikia Yanga kwa takribani miaka 2, ambapo uongozi waliweza kuchukua jina lake na kuweza kumpelekea Mbelgiji kocha wa klabu ya Yanga, hapa anamzungumzia Luc Eymael, ili aweze kutoa neno kuhusiana na beki huyo, huku makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela akisema kuwa klabu hiyo iko katika mikakati kabambe kwa kuisuka timu hiyo kwa ajili ya msimu ujao. Beki huyo kisiki Mgana Lamine Moro ameomba kuweza kuongezewa kandarasi ya kuitumikia Yanga kwa miaka 2, kandarasi ambayo itamweka ndani ya Yanga hadi kwa msimu wa mwaka 2023. Ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana kupitia hapa Spoti Leo. Cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, then unabofya alama cha kengele, unakuwa unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa hii ambayo inahusiana na beki huyu kisiki ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Da Young Africans. Mwakalebela aliambia moja chombo cha habari hapa nchini kwamba mkakati wao ni kuisuka klabu hiyo upya ili kujiuliza ni wapi walipojikwaa na kukosea ubingwa wa ligi kuu bara kwa msimu mitatu mfululizo. Na wakati akiyasema hayo, Lamine tayari ameomba kupewa mkataba wa miaka 2 zaidi ili kuwa sehemu ya mafanikio yajayo ndani ya kikosi hicho. Akithibitisha Lamine kuomba kuongezewa mkataba wa miaka 2 kutoka mmoja aliyobakiza, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema kwamba ni kweli beki huyo raia wa Ghana amewasilisha ombi hilo mezani kwao na kinachosubiriwa ni janga hili la corona kupita ili kukamilisha mchakato mzima wa kuweza kumwongezea mchezaji huyo mkataba kuitumikia Yanga. Bumbuli alisema kwamba kimsingi Lamine amebakiza mkataba wa mwaka mmoja ambao unamalizika Julai 2021, lakini ameomba kuongezewa miaka 2 na tayari ombi hilo limefikishwa kwa uongozi na bila kuchelewesha wakaweza kufikisha jina lake kwa kocha mkuu Mbelgiji Luc Eymael ambaye ameweza kuridhia kwamba beki huyo aweze kuongezewa mkataba ndani ya timu hiyo. Nikinukuu taarifa hii inasema kwamba ni kweli kama mlivyoona kupitia akaunti yetu ya klabu kwamba Lamine Moro anatarajiwa kuongezewa mkataba ukitumikia Yanga hadi msimu wa 2023. Ameomba yeye mwenyewe aweze kuweza kubakia ndani ya timu yetu, lakini tuliweza kuwakilisha jina lake kwa kocha wa timu, lakini kocha Mbelgiji Luc Eymael akaweza kupendekeza kwamba mchezaji huyo aweze kuongezewa kandarasi. Kocha amesema kwamba Lamine bado ni mchezaji kijana na ana nguvu na ana uwezo kuendelea kuitumikia klabu kwa muda mrefu zaidi, hivyo amemkubali. Kilichobaki ni uongozi kukaa baada ya janga hili la corona kupita na kumuongezea mkataba, alisema Bumbuli. Lamine ambaye amezaliwa Februari 13 mwaka 1994 nchini Ghana amekuwa msaada mkubwa katika safu ya ulinzi ya Yanga, ambako kabla ya Luc Eymael kutua, kaimu kocha mkuu wa Yanga Boniface Mkwasa alikuwa akimchezesha sambamba na beki kisiki, hapa anamzungumzia Kelvin Yondan Cotton. Hata hivyo, kutua kwa Luc Eymael kulimfanya Yondan kupoteza namba kikosi cha kwanza na chaguo la Mbelgiji huyo alikawa ni Juma Makapu na Lamine Moro ambao wamefanya kazi kubwa katika safu ulinzi ya timu hiyo ambayo imeruhusu mabao 20 tu kwenye mechi 27 iliyocheza, wakati huu ikiwa na jumla ya pointi 51 ikiwa inashika nafasi ya tatu ambapo klabu hii kwa sasa hivi inashika nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambazo ni pointi 20 nyuma ya vinara wa ligi hiyo. Hapa nazungumzia watani zao klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tayari Yanga imemwongezea mkataba winga mshambuliaji wao Mgana, huku ikielezwa kuwa amefikia hatua nzuri na kiungo mkabaji mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi ambaye anamaliza mkataba wake msimu huu. Lakini tangu kusimama kwa ligi kuu Machi 17 mwaka huu kutokana na janga la corona, Yanga imekuwa ikihusishwa na usajili wa nyota kibao kutoka nje na ndani ya nchi. Baadhi ya wachezaji ambao Yanga imekuwa ikihusishwa na kuhitaji huduma zao ni pamoja na kiungo wa timu ya taifa ya Rwanda Amavubi, hapa nazungumzia mchezaji ambaye anakipiga ndani ya Rayon Sport Ali Niyonzima, yuko kiungo mkabaji wa FC Kariobangi Sharks, hapa namzungumzia Mkenya Idai 7, mshambuliaji Relatus Lusajo wa Namungo FC pamoja na beki wa kati wa Coastal Union, hapa namzungumzia Bakari Mwamnyeto, mchezaji ambaye anawindwa na klabu mbalimbali hapa nchini ikiwemo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo wanaweza kuhitaji saini ya mchezaji huyu kwa dau la shilingi milioni 80 ili aweze kutua ndani ya timu hiyo ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa zinaeleza kwamba Pia klabu hii ya Yanga inahitaji huduma ya mchezaji huyo ambaye anakipiga ndani ya Coastal Union. Hapa anazungumzia Wagosi wa Kaya. Lakini pia Relatus Lusajo ni mchezaji ambaye anawindwa na timu mbili ikiwemo klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka Relatus Lusajo ni mchezaji ambaye anakipiga ndani ya Namungo FC, timu ambayo inatokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara na inashika nafasi ya 4 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa amecheza michezo 28 na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 50 mpaka sasa hivi. Je, ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hiyo uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye aliweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe zenu unabofya alama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka kulike, kucomment, kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiambia kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Ulikuwa nami na oza wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.